Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Na katika kufanya hivyo, yani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mafanikio yetu kwenye haya maisha ya dunia ya muda na maisha ya akhera ya kudumu. Ndugu zangu katika imani, tupo duniani kwa lengo maalum, na baada ya kumaliza lengo la kuwepo kwetu duniani tunaondoka kwa njia ya kifo. Na baada ya kifo kuna mambo mengine yanafuata. Tutakaa barzakhi kwa muda, na huenda muda wa kukaa barzakhi ni mrefu zaidi mara nyingi kuliko muda tuliokaa hapa duniani. Baada ya maisha ya barzakhi kuna kufufuliwa, na tukitoka katika makaburi kuna kipindi kirefu cha kusimama kwa ajili ya hisabu na malipo. Baada ya hapo ndipo tena watu wataenda kwenye vituo vyao vya kudumu vya kufikia, aidha kwenye neema ya milele peponi au kwenye adhabu za milele motoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, vipindi vyote hivi, vituo vyote hivi tunavyotakiwa kupita, nafuu yake ipo kwenye matumizi mazuri ya muda wetu wa hapa duniani. Ukitumia vizuri dakika zako za duniani, maana yake yale matumizi mazuri ya dakika zako za duniani ndiyo yatakayokufanya uishi vizuri katika maisha yako ya barzakhi, kaburini. Na matumizi yako mazuri ya dakika zako za duniani ndiyo yatakayokufanya uishi vizuri kwenye maisha ya mauqiful qiyama, kabla ya hisabu, wakati wa hisabu na baada ya hisabu. Na baada ya hapo, kwa hiyo hiyo faida ya matumizi mazuri ya dakika za duniani ndio utapata matokeo bora ya kwenda peponi insha Allahu taala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba mwenye kutaka faida ya duniani, mwenye kutaka maisha mazuri ya duniani, akaona dunia ni njema, kila kitu hapa kakifurahia, akawa hataki chengine zaidi ya dunia, dakika zake zote akazitumia kwa malengo ya mafanikio ya duniani peke yake. Hili ni tatizo na ni hasara, ndugu zangu, kwa sababu Allah amesema man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha ya dunia hii na anasa zake na starehe zake. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawapa kwa ukamilifu matokeo ya amali zao wanazofanya hapo duniani. Wahum fiha, na watu hawa hapo katika dunia, la yubkhasun, hawatopokonywa chochote, hawapunjwi chochote. Hii maana yake ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anaamka mzima akawa kakaa bure. Sote tunahangaika, tunajituma, tunafanya kazi, lakini Allah anachoangalia katika kule kujituma kwetu na matendo yetu, anaangalia makusudio yetu na nia zetu. Nini tunakusudia wakati tunapofanya yale tunayoyafanya. Sasa kama juhudi zako unazozifanya lengo lako ni kupata natija za dunia, akikuona Allah hili ndo unalolitaka, kasema kwa mujibu wa juhudi yako na jitihada yako atakupa kwa mujibu wa ulivyojitahidi hicho ulichokitaka. Kama ulitaka dunia, atakupa hiyo dunia. Utapata pesa, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya yale wanayofanya watu ambao duniani wamefanikiwa, dunia imewapa uso. Lakini Allah anachosema, kama mtu kufanya kwake juhudi yake lengo lake ni dunia, nikeshampa dunia na sitompunja kwenye dunia yake, kwa mujibu atakavyojitahidi nitampa matokeo ya jitihada yake. Ndo maana ya kusema wahum, na watu hao, fiha, katika hiyo dunia, la yubkhasun, hawatopunjwa. Allah atawapa kwa ukamilifu natija ya juhudi yao. Ukilima utavuna, ukifanya biashara utapata faida, ukiwekeza utapata tija. Muradi unajituma, Allah atakulipa matokeo ya kujituma kwako, hakupunji. Lakini onyo akatoa Allah akasema, ulaika, hawa watu ambao lengo lao ilikuwa ni kupata dunia, laisa lahum fil akhirati ila naru, wakishalipwa hiyo dunia yao, akhera hawatapata chochote zaidi ya moto. Wahabita ma sanau fiha, na yale yanayoonekana mazuri walioyafanya duniani Allah hatoyalipa kwa malipo ya akhera. Habita yani hubutul a'mal, ni kwamba inawezekana umefanya mambo walioyafanya watu wa kheri, mambo mema kwa vigezo vya dini, lakini kwa sababu hukukusudia kupata radhi ya Allah, hukuwa una nia ya kumwabudu Allah, uliyoyafanya Allah hayakubali, hakulipi. Ndio maana akasema hawa akhira hawatopata chochote zaidi ya moto. Wahabita ma sanau fiha, hayalipwi mambo mazuri walioyafanya duniani. Wabatilu ma kanu yaamalun, na hawalipwi kwa sababu ni batili walioyafanya. Batili ni kinyume cha haki. Umefanya mambo yako hukufata utaratibu, hayana vigezo vya kukubaliwa katika vigezo vya akhera. Na kama hayakukidhi vigezo au viwango, Allah hatodhamini malipo kulipa amali kama hizo akhera. Sasa kama ulitaka dunia, Allah atakulipa ile dunia, akhera huna kitu. Ndugu zangu katika imani, aya kama hiyo ipo pia katika Suratu Shura. Allah amesema kule, man kana yuridu hartha al-akhira, mtu yoyote anayetaka faida ya akhira, nazid lahu fi harthi, malipo ya akhira huwa tunalipa na ziada. Anayefanya mambo yake duniani kwa kutaka thawabu za Allah na mafanikio ya akhira, Allah anasema amali njema ambazo zitalipwa akhira huwa analipa na nyongeza. Ukifanya jema lililofanywa kwa ajili ya Allah, kiwango cha chini cha kulipwa ni mara 10 mfano wake. Umefanya amali ya kupata thawabu moja, Allah anasema kiwango cha chini cha kulipa analipa 10, ndo kiwango cha chini. Sasa akhira watu waliofanya mema wanalipwa na ziada, nyongeza ipo. Man kana yuridu hartha al-akhira, mtu anayetaka mafao ya akhira, nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia katika malipo yake au mafao yake. Waman kana yuridu alhayata, waman kana yuridu hartha dunya, na mtu ambaye anataka mafao ya dunia, nutihi minha, tunampa hayo mafao ya dunia, kama ile aya ya mwanzo tuliyosoma, Ukihangaika kutafuta dunia, Allah anakulipa dunia. Na kwa sababu dunia ni kitu cha mpito, ikishamaliza dunia yako ukaiacha au ikakuacha, we na Mola wako mmemalizana. Waman kana yuridu hartha dunia, na mtu yoyote anayetaka mafao ya dunia, nuutihi minha, tutampa katika hayo mafao ya dunia. Wama lahu fil akhirati min nasib, lakini tukishamlipa dunia yake, akhera hana sehemu tena, asienda kudai chochote, kishamalizana naye Mola wake. Ndugu zangu katika imani, maneno kama hayo yako katika sura ya 17, Suratul Israi. Allah amesema, man kana yuridu alajilata, mtu yeyote anayetaka dunia. Alajila ni haya maisha ya mpito ya duniani. Ukijituma kuhangaika kutafuta dunia, lengo lako ni dunia peke yake. Allah anasema anayetaka dunia, ajalna lahu fiha ma nashau liman nurid, tutampa haraka hiyo dunia yule tunayetaka kumpa na kwa kiasi tunachotaka sisi. Umetaka dunia na ukajituma kufanya kwa ajili ya dunia, Allah atakupa alichotaka kukupa, si kama utakavyotaka wewe, atakachotaka atakupa. Man kana yuridu alajilata ajalna lahu fiha ma nashau liman nurid thumma, kesha tukeshampa dunia, ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuma madhura, tunajalia kwa mtu huyu aliyejituma kutafuta dunia, akhira yake tunamlipa moto wa jahannam, ataingia motoni hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na mwenye kudharaulika, kwa sababu hakujua thamani ya maisha yake ya duniani wala hakufahamu lengo la yeye kuletwa hapa duniani. Kwa hiyo akishalipwa dunia, akhira hana kitu, atakwenda motoni. Waman kana yuridu al-akhira, na mwenye kutaka akhira, wasaa laha sa'yaha, akafanya yale yanayotakiwa kama ni matayarisho ya akhira. Maana kutaka akhira sio kusema tu kwa mdomo, na matendo ufanye, imani yako iambatane na matendo. Kwa hiyo mwenye kuamini kuna malipo ya akhira, akajituma kufanya yale atakayolipwa akhira, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa ndio ambao juhudi zao katika utendaji wa amali itashukuriwa. Na kushukuru kwa Allah ni kule kukulipa, akakulipa akakupa na nyongeza. Kullan numidu haulai wa haulai, Allah amesema wote tunawapa vya kutosha. Hawa wanaotaka dunia tunawapa, na hawa wanaotaka akhira tunawapa. Min atai rabbika, huo ni katika utaratibu wa utoaji wa Mola wako kuwapa viumbe wake. Wama kana atau rabbika mahdhura, na utoaji wa Mola wako hauna upendeleo, mradi mwenyewe umetaka na ukafanya sababu za kuonyesha ulichokitaka, Allah atakuunga mkono kwa kulipa ulichotaka. Anayetaka dunia hapokonywi, hadhulumiwi, na anayetaka akhira hadhulumiwi. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din, angalia namna gani tulivyowafadhilisha baadhi yao kwa wengine. Hao wanaotafuta dunia wanapitana kwenye hadhi zao za dunia. Tafdhil ni kule kupitana kwa daraja, vipato. Na akhira pia wanaojituma kutafuta akhira wanapitana katika daraja zao za akhira. Kullan numidu haulai wa haulai min atai rabbik, wote tunawapa hawa wanaotaka dunia na hawa wanaotaka akhira, tunawapa vya kutosha katika ule utaratibu wa kutoa wa Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, na utoaji wa Mola wako si wa upendeleo. We ukihangaika ukasema dunia inantosha, ukamwambia Mungu wangu mie nipe duniani ninachotaka, halafu nikirudi akhira fanya unavyotaka, yeye atakubali hayo maneno yako na atafanya hivyo ulivyotaka mwenyewe. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azzan min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun.
La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, Allah ametuambia katika Suratul Hashri kama ni agizo katupa, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, mcheni Allah na kila mtu awe anajiangalia kesha tanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah, hakika Allah anayajua yote mnayoyafanya. Kama kuna mtu anajifahamu mwanzo wake, alafu akajua lengo la kuletwa kwake hapa duniani, kesha akawa anafahamu yanayomkabili baadaye, anahitaji awe makini, atumie akili yake vizuri. Kila mmoja kati yetu akiulizwa umezaliwa mwaka gani, anaikumbuka tarehe yake ya kuzaliwa. Kabla ya hapo hakuwepo. Lakini tunashindwa baada ya kujiona hivi tulivyo, tunashindwa kujua aliyetuanzisha umbo letu tumboni kwa mama akatuleta hapa, katuleta kwa nini? Kakusudia nini? Haja yake kwetu nini? Hatujiulizi hayo. Kila mmoja anajisikia kufanya, anajisikia yuko huru kufanya kila analoweza. Allah aliyetuleta kwa malengo anatuambia baada ya kutuita kwa sifa ya imani, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah. Kumcha Allah maana yake ni kufata utaratibu. Kaleta utaratibu wake, vipi anataka viumbe wake waishi, nini alilowaletea hapa kawafahamisha. Sasa kumcha Allah ni kuishi maisha ambayo unaheshimu utaratibu, ujitahidi usimkosee, ujitahidi usije ukadharau alichokuagiza, ndo kumcha Allah. Maana kama kuna agizo kakupa ukalidharau, umemwasi, na maasi yako yatakugharimu, atakulipa. Kama kuna jambo kakataza usifanye, we ukafanya kwa sababu unalipenda, umemwasi, na madamu umemwasi atakuadhibu. Kwa hiyo kumcha Allah ni kuchelea matokeo mabaya siku ya kukutana naye, na ili ujikinge na matokeo mabaya ni kuheshimu utaratibu aliokupangia. Kwa hiyo wameitwa waumini kwa sababu waumini ndo ambao wanaambilika. Waumini wakiambiwa jambo wanafahamu, wakikatazwa wanakatazika, wakiamrishwa wanaamrishika, wakihamasishwa huhamasika, wakionywa jambo wanachukua tahadhari. Kwa hiyo waliitwa watu kwa sifa ya imani, halafu wakakumbushwa, wakapewa agizo, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, ishini maisha ya kumwogopa Mola wenu. Yani muogope siku ya kurudi kwake, msije mkarudi akiwa kakukasirikieni, muende hamjamuudhi. Ndo maisha ya ucha Mungu. Waltanzur nafsun, na kila mtu, yani kila nafsi maana yake kila mtu, kila mtu awe anajikagua, ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza lipi jema kwa ajili ya maisha ya akhera. Leo upo hapa, Lakini huna hakika hata ya dakika 5 zijazo kama utaendelea kuwepo. Hakuna mtu anajua atakufa lini na kwa sababu gani. Maana si lazima uumwe, akhera si mbali. Hakuna mtu anajua kabakisha siku ngapi, dakika ngapi, miaka mingapi. Kwa hiyo hiyo miaka uliotumia, dakika ulizotumia, uwe unapata wakati ukakaa ukajitathmini, tangu nije duniani mpaka leo mimi nimefanya la maana lipi? Kama nitaondoka sasa hivi litanifaa? Ndio hiyo maana yake waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Kila mtu awe anajikagua mwenyewe, keshafanya lipi la maana. Qur'ani tunasoma inatusimulia mambo ya wema waliopita na jinsi Allah alivyoridhika nao, inatusimulia mambo ya wabaya waliopita na jinsi Allah alivyokasirika nao. Wewe hupati kigezo cha kwamba sitaki niwe kama hawa, nataka niwe kama hawa. Ukisikia mema yaliyofanywa na wanadamu kama sisi walioishi ardhi hii hii, na wewe ujiulize, mie kweli ninao uwezo wa kufikia kiwango hichi nikafanya kama haya? Ndio maana Allah alivyosema, jigezeni kwa wenzenu kwa hizi taarifa mnazopewa. Kila mtu ajikague yeye hapo alipo, keshafanya la maana lipi? Kama anaondoka sasa hivi, ana hakika litamfaa kesho? Hatuna hata utaratibu huo pia. Waltanzur nafsun, ijikague kila nafsi, ajipime kila mtu, ma qaddamat lighadin, kesha tanguliza jambo jema gani litakalomvua salama kwenye maisha ya akhera. Wattaqullaha, na enyi waumini mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Usifikirie uko huru kama kila unalofanya ukajisikia uko salama, hujaadhibiwa, hujashtuliwa, ukaona madam nimefanya na Allah hajanifanya chochote, basi bila shaka kalikubali. Au kama hajalikubali hakuniona nilipofanya hili, halijui. Hakuna asilolijua Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu, wala nyinyi waumini musiwe kalladhina nasullaha, kama wale watu waliodharau amri za Allah. Nasu inatokana na neno nisyan, na nisyan ni kusahau, lakini sio maana ya kusahau hii ya kughafilika. Sahau anayozungumza Allah kwenye Qur'ani maana yake ni dharau, kama vile alivyosema, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivi ndivyo utavyostahiki kuwa, kwa sababu zilikujia aya zetu duniani ukazisahau. Haina maana ya kuwa ulizisahau, ulidharau. Aya zilikuamrisha jambo na ukasoma ukafahamu, au ulisomewa ukafahamu, hukutekeleza ile amri kwa jeuri tu. Hiyo ndo nisiani yenyewe, umedharau. Aya zimekukataza jambo hili, halitakiwi, ni baya, weshaadhibiwa watu kwa hili, na wewe ukafanya lile lile mpaka maisha yanaisha unafanya. Hii sio sahau, ni dharau. Sasa Allah amewaonya waumini kwa kuwaambia, wala takunu kalladhina nasullaha, nyinyi kama waumini musiwe kama wale watu ambao wamedharau amri za Allah. Fa ansahum anfusahum, na Allah akaziwacha nafsi zao kwenye dharau yao hiyo. Yani unafanya makosa na huku unajua, wala Allah hakushtui katika dunia hii, wala hatumii nguvu zake za kiungu kukuzuia usifanye ovu kwa sababu kakukataza. Maovu yaliyokatazwa ukiyafanya yanafanyika, ukiyaendea utafika. Alichoonya Allah usifanye, na inabaki hivyo tu, onyo usifanye. Ukifanya na ukaona limekuwa, huo ni mzigo wako mwenyewe ushabeba. Wenzenu walifanya hivyo, walidharau amri walizopewa, na Allah akawaacha kwenye maisha yao ya dharau, wakafanya sivyo mpaka muda wao unakwisha katika hali za kufanya sivyo. Ulaika humul fasiqun, wanaoishi hivyo mpaka wanakufa kwenye maasi, hawa ndo wanaitwa mafasik. Na fasik huwa ni mtu aliyeasi amri za muumba wake. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawawi sawasawa watu wa motoni na watu wa peponi. La yastawi, hawawi sawa. Kwa nini Allah akasema la yastawi, hawawi sawa? Katika maisha yetu ya dunia tumechanganyika, watu wanafanya makosa halafu wanajisifia makosa yao, na wengine wanajituma kufanya mema halafu wanalaumiwa, wanachekwa, wanadharauliwa kwa kufanya kwao mema.
Lakini watu wako kwenye jamii moja, mchanganyiko, wazuri na wabaya wamechanganyika, na ndio maana wanachekana, wanasalitiana, wanabughudhiana. We ukishika dini, dini yako inakuwa ni tatizo kwa watu wasiokuwa wa dini, unawakwaza, watakupiga, watakutukana, watakufanyia. Na mtu ukiwa na maovu yako mwenyewe umeyapenda katika dunia yako, yanakuwa ni maudhi kwa watu wengine, watachukia, watasema. Sasa dunia ina watu mchanganyiko, lakini akili ya kibinadamu huwa inaona kama tulivyo huru kwenye maisha yetu ya duniani, hata tukifufuliwa huko baadaye, kama ndo kupo kufufuliwa, tutakuwa tuko huru hivi hivi. Madam mimi nina mali katika haya maisha ya duniani, hata nikifufuliwa nitafufuliwa na mali zangu na shamba zangu. We una shamba, una mali huko ukirudi, na wakati ukifa tu unarithiwa. Na baada ya kufa watu wote duniani, Allah sikasema vilivyobaki anarithi yeye, inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha wa ilaina yurdaun. Sisi ndo baadaye tutairithi hii ardhi, na sisi ndo tutawarithi hao wanaoimiliki ardhi sasa hivi. Wote kwetu watarudi, we una chako. Sasa Allah amesema kwa kuonya kwamba watu wanaoishi kwa matumaini kwamba sisi ni Waislamu, lakini hawaishi Kiislamu, hawafanyi mema, wana matumaini tu sisi madam ni Waislamu tunaenda peponi. Allah anawaambia watu hawapimwi hivyo kwa majina yao au kwa nafasi walizoishi, location za kijiografia. Huyu kwani wapi? Ah, huyu alikuwa ni mtu wa Unguja huyu. Unguja wote Waislamu wapelekeni peponi. Hakuna vigezo kama hivyo. Ndio maana akasema la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawatokuwa treated sawasawa watu wanaostahiki kwenda motoni na watu wanaostahiki kwenda peponi hawawi sawa. Kuna vigezo maalum vitatumika kuwapimia wanaostahiki kwenda peponi na wanaostahiki kwenda motoni, bila ya upendeleo wala kusali, wala ubaguzi. Ashabul jannati humul faizun, watu wanaostahiki kwenda peponi hawa ndio waliofuzu. Na limetumika neno alfaizun kutokana na neno alfauzu. Alfauzu ni mafanikio yanakuja baada ya juhudi ya mtu. Kwa yule aliyejituma kuyafanya ya akhera yakakidhi viwango, baada ya kukaguliwa yakaonekana yako sawa, huyu ndo ataenda peponi. Yule ambaye kapimiwa amali zake baada ya ukaguzi zikaonekana haziko sawa, huyo anaenda motoni. Kwa hiyo ndo maana tukaambiwa tujikague. Ittaqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsun, na kila mtu awe anajikagua, ma qaddamat, kesha tanguliza nini. Mpaka hapo alipokaa kujikagua ajiulize, kesha tanguliza nini lighadin, kwa ajili ya maisha ya kesho, kesho akhera, sio kesho Jumamosi. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, mcheni Allah kwa sababu Allah anajua mnayoyafanya yote, anayajua. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwe kama wale waliodharau amri za Allah. Unaishi maisha ya dharau, unaishi kienyeji, unafanya mambo kwa mazoea, sio kwa mujibu wa maagizo ya Qur'ani au maagizo ya Mtume. Halafu mwenyewe unajiona uko sawa tu, japo unaenda tofauti. Watu hawa Allah anasema ulaika humul fasiqun, hawa ndio watu waasi, wamedharau amri za Allah na Allah akaziwacha zile nafsi zao zikaishi kwenye yale maisha ya dharau. Siku zinaenda, mtu hafanyi vizuri, hafuati utaratibu, hafanyi sawa, lakini bado ana matumaini, mimi niko sawa, sijakosea. Hawa ndio walioasi. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawatokuwa wanahesabiwa ni sawasawa watu wanaostahiki kwenda motoni na watu wanaostahiki kwenda peponi. Hata kama duniani walichanganyika, huko watabaguliwa. Ashabul janna, watu wanaostahiki kwenda peponi, humul faizun, hawa watakaguliwa amali zao, na baada ya ukaguzi zikionekana ziko sawa, hawa watakuwa wamefanikiwa. Ayuha alikhwatul amajid, enyi ndugu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ansurna min a'daina rabbana ansurna min sharri a'daina rabbana inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rabbana inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rabbana inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azim al-jalil al-karim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimi salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.